Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa wastani karibu katika miaka mitatu iliyopita mpaka sasa bajeti ya matengenezo ya barabara haijabadilika, na hii inatokana na kwamba of course upatikanaji wa fedha umekuwa mgumu. Tungetamani kuwa kila mwaka tunaongeza kiwango cha fedha za matengenezo, na katika mwaka wa fedha huu ambao tumeuanza, fedha kwa ajili ya matengenezo ni takriban bilioni 534 hivi, na zimetengwa hizo kwa ajili ya ukarabati na katika mikoa yote 26 Tanzania bara, na kati ya hizo bilioni 416 ni kwa ajili ya kazi halisi za matengenezo ya barabara, na kiasi cha bilioni 118 ni kwa ajili ya kazi ya uendeshaji wa ofisi, yani za utawala, ambazo zinawahusisha ofisi za mikoa. Nipende kusema kwamba hizi kazi za matengenezo ya barabara huwa zinafanywa na ofisi za mikoa, yani tunaziita Regional Maintenance Office, na shughuli zote hizi zinafanyika chini ya ofisi hizo. Pia kuna kazi za dharura. Manake kuna wakati kuna mvua zinakata barabara na zinakata madaraja. Kwa hiyo pia vile vile zinatumika fedha hizi hizi katika kukarabati au kurudisha hali ya barabara kupitika mara inapotokea dharura. Na hizi kazi zote zinasimamiwa pia na TANROADS, ofisi za mikoa, lakini hizi za dharura zinasimamiwa makao makuu. Unapo design barabara, yani tunaposanifu barabara huwa tunasanifu iishi pengine takriban, huwa tunasema kwenye barabara hizi za lami ni miaka 20. Na kitu kinachosababisha cha kwanza, factor ya kwanza inayosababisha barabara kuharibika ni matumizi, ni fatigue. Yani matumizi yale ya barabara, jinsi magari yanavyopita over time, barabara inakuwa distressed, tunaita inapata distress. Hiyo ni cha kwanza. Lakini kingine inaitwa unajua lami ni aina ya material ambayo inazeeka, tunaita aging. Na hiyo aging ikioxidize, yani ikipata hali ya hewa ile, joto, mvua, baridi, kwa hiyo ile cycle ya mabadiliko ya hali ya hewa inasababisha oxidation, yani inabadilika badilika, kwa hiyo inakuwa ngumu, inazeeka. Kwa hiyo uharibifu wa barabara unatokana kwanza na nature ya material tunayotumia ambayo inatumika dunia nzima, barabara zote zinaharibika kwa maana ya uzee, lakini vile vile loading na mbaya zaidi overloading, uharaka wa kuharibika overloading. Na kama ulivyozungumza, ulivyouliza hapo awali kwamba overloading ina affect nini, na ndio maana tumeweka mizani. Ni ghali sana kuweka mizani na kuweka msimamizi. Kama si, ama sivyo barabara ambayo ilikuwa ikae miaka 20 inaweza kukaa miaka 2 kwa nchi kama zetu hizi ambazo watu elimu bado ya matumizi ya asset ya barabara inahitaji kuendelea kutolewa. Jambo la msingi ni kwamba ujenzi wa barabara ni muhimu sana, hilo nalitambua. Na cha msingi kabisa kinachotakiwa ni kuhakikisha kwamba tunatumia teknolojia mpya hizi tunaziita tunafanya innovation zaidi, kuhakikisha kwamba tunapunguza kwanza matumizi ya fedha na vingine tunaongeza uhai wa barabara kwa kutumia teknolojia. Na teknolojia nyingi zipo za matumizi za usanifu wa barabara ambazo zipo duniani. Kwa hiyo hicho ni kimoja ambacho nakiangalia katika taasisi yetu. Lakini lingine ni kuhakikisha kwamba taasisi yetu inaendelea kujenga uwezo wa ndani, kwa maana ya kwamba competencies za wataalamu wetu zinazidi kukua, kwa sababu kama unavyoona mtandao wetu ni mkubwa sana. Kwa hiyo wataalamu wanahitajika wengi zaidi katika maeneo mbalimbali.
Na kwa hiyo bila kuwa na wataalamu wa barabara, kwa mfano mimi ni mtaalamu wa mambo ya materials huko nyuma alikuwa, bila kuwa na wataalamu wa barabara ambao wanaaminika na wenye kusimamia barabara vizuri, hatutaweza kwenda vizuri mbele. Lakini la tatu ambalo ni la msingi zaidi ni kwamba inabidi tuondokane na utegemezi uliopitiliza kwa fedha za serikali. Hatuwezi kwenda kwa kutumia road funds all together. Tutafute vyanzo na mbinu mpya, na kama nilivyoeleza kwenye miradi ya EPC plus F, ili serikali iwe inafikiria mambo mengine ambayo yana direct impact kwa wananchi moja kwa moja kama afya, maji, lakini sisi wataalamu tufikirie namna ya kuweka kutafuta fedha kwa kushirikiana na wizara zingine, wizara ya fedha particularly, kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wadau wengine kujenga barabara. Wananchi wanataka kuona barabara zinajengwa kwa kasi na bila kupata hasara ambazo zinazotokana na hizi interest, kuipunguzia mzigo serikali. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunaviforesee kuifanya ili kuweza kupunguza au kupunguza mzigo wa serikali, lakini vile vile ndio iwe future ya TANROADS. Tufikirie kwamba barabara ni asset, sisi tunaisimamia, lakini tuwepo na wadau wengine ambao wanaweza wakashiriki katika kuzijenga na baadaye kuzitransfer. Kama nilivyosema pia PPPP, tuko katika hatua za mwisho katika mradi wa PPP wa kutoka Dar es Salaam, wa kutoka Kibaha mpaka Morogoro. Tutakwenda vizuri, naamini kabisa hatua tuliofikia ni nzuri. Tutakuwa kama wenzetu niliotoa mfano huko Uganda, mradi wa Entebbe kwenda Kampala, na huu mradi wa utatoka Kibaha kwenda Chalinze, tunajaribu na wenyewe kukamilisha hivi karibuni. Kwa hiyo itakuwa ni mapinduzi katika namna mpya ya usimamizi, kutoa kandarasi za barabara na vile vile ujenzi wa barabara.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.